Azima yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunayo jamii ambayo inanufaika ipasavyo kwenye uchumi huu wa kidijiti, ambao ndio uchumi ambao sasa hivi dunia nzima iko kwenye uchumi huo, tukitoka kwenye zile chumi nyingine ambazo kwenye enzi nyingine tulizoea. Uchumi ambao shughuli zote za kijamii na za kiuchumi zinategemea sana TEHAMA. Uwe ni mama ntilie, uwe ni bodaboda, uwe ni injinia, uwe ni mhasibu, uwe uwahe, uwe ni lawyer, unategemea TEHAMA katika kufanya shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo ili tuweze kunufaika ipasavyo kama nchi, lazima tutengeneze watu wa aina mbili. Kwanza, jamii yote iwe ina uwezo wa kuelewa fursa zote zinazokuja na huu uchumi wa kidijiti. Kwa hiyo everybody should know how do I make use of technology au TEHAMA kuboresha biashara yangu. Lakini aina ya pili ya watu tunaotakiwa au jamii tunaotakiwa kuijenga ni wale ambao watatusababisha tushiriki kikamilifu kwenye huo uchumi wa kidijiti. Na hawa sasa ni maengineer, software developers, wale watu wote ambao watashiriki katika kutengeneza hizo solutions na kuzifanya hizo solutions ziwe secure, ziweze kutumika vizuri. Kwa lazima tutengeneze wabunifu, lazima tutengeneze maengineer wa aina mbalimbali kwenye hii aspect, kuanzia kwenye ubunifu, utengenezaji, kuendesha, kujenga, mpaka kuhakikisha kwamba iko hizo mifumo inayowekwa itakuwa secure. Hili kundi la pili na hata hili kundi la mwanzo, haya yote haya yanatakiwa kuandaliwa kuanzia kwenye hatua za awali. Na hatua za awali ni kutoka huko chini, ukiwa umezaliwa, umefungua macho tu. Ndio maana tukawa na philosophy hiyo kwamba lazima tuanze kindergarten. Kama mamlaka kaweka hii program ya digital clubs.